Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 14 hadi 22. Wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana ushirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu? Au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Hamwezi kunyea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Neno la Bwana. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru, e Bwana.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru, Ee Bwana.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru, Ee Bwana.
Nitalitangaza jina la Bwana, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Naam, mbele ya watu wake wote, katika nyua za Bwana